Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe.
Katika Star Wako Kitaani Kwako, nikiwa mimi na timu nzima kutoka Asili Yetu TV tukiwa tumeungana moja kwa moja katika maeneo ya soko kuu la Njombe kuhakikisha kwamba nakuletea taarifa basi za kiburudani zaidi kulingana na hapa na pale nyakati ambazo tunazipitia kusaka wale mastaa ambao wanafanya vizuri sana katika sanaa yetu, hususan muziki wetu wa Bongo Flava na nyinginezo nyingi ndani na nje ya Tanzania. Na siku ya leo niko na mwamba ambaye nimemfuata katika eneo lake la kazi kuhakikisha kwamba tunakuripotia habari hizi za kiburudani. Basi ungana nami mzee wa tatu, lakini nyuma ya kamera tuko naye Anko G kuhakikisha kwamba tunapata picha bora zaidi, lakini yote haya yanakujia ndani ya Asili Yetu TV. Mwamba ni huyu hapa ambaye tuko naye siku ya leo. Bwana Buki, safi, inakuwaje?
Yes, mambo vipi bro? Kama kawa.
Bwana, karibu sana katika upande wa Asili Yetu TV.
Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunifikia.
Yeah.
Yes.
Bwana, hii ni Asili Yetu Kitaani, star wako kitaani, na wewe ndio star wetu siku ya leo.
Yeah.
Buki Boy ndio jina ambalo wengi au mashabiki zako wanakuwa wanalitambua zaidi.
Yes. Yeah, kabisa. Wanatambua kama Buki Boy, yes.
Lakini tunapenda ujitambulishe kwa jina lako halisi, Buki Boy. Kulikoni Buki Boy? Nani ambaye unajulikana kwenye vyeti?
Kwa vyeti kabisa mimi najulikana Batweli Kasimu Mdea. Yeah.
Kuna kitu nimeanza kukipata baada ya kusikia tu Batweli.
Ehe. Eh.
Tutakwambia baadaye. Tuende na bwana, kwa ufupi tunaomba historia ya safari yako ya kiburudani.
Da, historia yangu mimi nilianza kuupenda mziki rasmi kabisa. Mziki nilianza almost mwaka 2018 hivi ndio nikaanza kurekodi ngoma yangu ya kwanza mpaka kufikia hapa na ngoma kibao naendelea kupush. Yes.
Okay. Mpaka leo tunataka kujua kwamba nembo ya mziki wako au nyimbo ambaye haswa ilikutambulisha rasmi kwa mashabiki sasa.
Yeah. Nyimbo yangu iliyotambulisha kabisa kabisa naweza nikasema na nyimbo yangu nimefanya na B2K inaitwa Rudi. Hiyo ndo nyimbo yangu imetambulisha kwa mashabiki wakanizingatia mpaka leo hii hapa.
Okay, Rudi ni nyimbo ambaye ilifanya of course vizuri sana, lakini ilikuweje kwamba idea au kuna mtu ulimwambia Rudi baada ya kutelekezwa kweli?
Yes. Ni idea kwa sababu sio kila unachoimba kinakuwa kimekukuta. Sometimes unaimba ili kiwaguse watu. Ndio maana watu ndio wanakuwa shabiki wa mziki wako.
Okay.
Yeah.
Bwana, Rudi hata mimi mwenyewe of course naikubali.
Yeah.
Japo nimesikia hivi karibuni, japo ni nyimbo ya muda mrefu.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nikwambia nimepata kitu kwamba wewe ni Betweli, lakini B2K naye Betweli.
Ehe.
Ilikuweje hii collab ikaja Betweli Betweli?
I say sisi ni akina Waji na naweza kusema ni kweli mimi ni Batweli, B2K pia ni Batweli. Kwa nashukuru Mungu tulikutana afu tukaua ngoma ikawa kali kinoma. Kwa hiyo
Lakini ilikujia ugumu vipi wewe kumpata, kwa sababu ukiangalia level yako ya kimziki na B2K kidogo, B2K ni mtu ambaye amekutangulia kwa upande wa mashabiki na burudani kwa ujumla. Hii haikuwa vigumu wewe kupata collab yake wewe naye?
I say mimi naweza nikasema haikuwa ngumu kwa sababu kwanza mwanzo ilikuwa gumu. Mimi B2K nimeanza kupambana toka kitambo sana nikitaka collab yake.
Okay.
Mimi ni shabiki yake toka kitambo, hadi sasa shabiki yake. Nikawa na wish sana kufanya naye kazi. Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu katika sanaa yangu mkuu wa wilaya akaniona kitu ninachofanya. Kwa hiyo mimi collab nilipata kupitia mkuu wa wilaya, sikutoa chochote kitu.
Okay.
Ila mkuu wa wilaya kwa sababu anapenda ninachofanya, kwa hiyo yes, kupitia hivyo.
Na katika upande wa kiburudani, sehemu ambayo uliacha watu wengi midomo wazi, ikiwemo watu maarufu na watu wa staa kubwa, ni baada ya mkuu wa wilaya kukuposti kama mkiwa naye mahali mmekaa, afu ile ni mheshimiwa ukimwangalia.
Yeah, yes.
Ilikuweje hii?
Yes, ndo support zilianzia hapo mpaka tunafika kufanya na B2K. Alikuwa ana ziara kijiji kwa kijiji. Basi akanapita na wasanii kusaidia kufanya hamasa nini. Aka hiyo siku amepita na Snella pamoja na Kaisari kwenye kijiji chetu sehemu moja huko Lupembe kwa Madeke.
Yeah.
Basi katika kupita nini, mimi nikaomba nafasi ya kuperform hata dakika moja hivi. Nilipewa, nashukuru Mungu, nilipewa nafasi hata dakika moja kuisha.
Cha ajabu na mkuu wa wilaya alikubali sana ninachofanya, akasimama kwenye meza tukaenjoy wote hiyo dakika moja. Kwa hiyo toka hapo mheshimiwa mkuu wa wilaya ananisupport. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kipaji changu kimefanya kunifikisha kwa mkuu wa wilaya pia na kunikuanisha na watu wakubwa.
Na ilikuwa ni wimbo gani ambayo ulimnyanyua mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya?
Nina wimbo wangu mmoja hivi unaitwa Tujimwage basi.
Tujimwage.
Ni wimbo wake anaupenda sana mheshimiwa.
Kwa hiyo na yeye akanyanyuka mkaanza kujimwaga.
Yes, yani sio poa.
Bwana, niko na Buki Boy, yeye anakwambia aliachia kibao hata dakika moja haijaisha, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kissa akanyanyuka afu akajimwaga wote na ikawa burudani, lakini kubwa zaidi ilizua tafrani katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuona mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kissa amemkubali kijana baada ya kuona burudani yake hata dakika moja haijaisha. Tunataka atupe kidogo hapa tuisikie, tujimwage ili kama vipi na mimi naweza nikanyanyuka au tukajimwaga tu. Hebu tupe ili
Noma sana che. Inasema ujapo kupenda maradhi mimi nampenda, amenikaa kwa ulimi yani kwingine sielewi, nishafika kwa wazazi kuwaeleza, yeye ndo chaguo la mimi, tena najiamini, mwenye kishepu kama shishi nampenda yeye, mwenye mapozi kama Nandi nampenda, yani mwenye upole kama Woya nampenda yeye, mwenye huruma kama noma sana.
hapo sasa. Penda ye. We. Bwana, asante. Bwana, mimi kuna kitu ambaye swali la kizushi nataka nikuulize hapo.
Yes.
Hizi tabia za hawa mastaa wakubwa ulizijua vipi kwamba ukiachana na shepu la shishi hiyo tunaweza kujua, tunasema tunaliona hata kivaa nguo, lakini huruma kama wewe nani nani.
Woya nini?
Imekweje mwanangu?
Hizo ni short naweza kusema mimi sizijui, lakini kuna vitu vinakuja tu kipindi unarekodi nikajikuta nikiweka hiki kitakuwa poa sana. Nashukuru Mungu watu wakakipokea kimekuwa poa sana. Yes.
Okay. Mara baada ya mkuu wa wilaya kuonyesha sapoti kubwa sana kwako, pakiwa kuna zaidi ya vijana wengi sana wenye vipaji, lakini akaweka nguvu yote kwako, ukajisikiaje wewe kama wewe?
Kikweli najisikia faraja kwa sababu mheshimiwa toka ameanza kunisupport hajawahi kukata tamaa kunisupport, lakini huwa ananisihi sana kuwa na nidhamu na heshima. Kwa hiyo navizingatia hivyo, na ndio maana bado anapambana na mimi.
Okay. Leo mkuu wa wilaya anakutazama hapa kupitia Asili Yetu TV. Una lipi la kumwambia yeye baada ya kuonyesha sasa nguvu na kile ambacho ulikuwa unakitazamia kwa miaka mingi na ni ndoto ya vijana wengi kupata support kama hii?
Yes.
Wewe unamwambia nini mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kissa? Huu ni ujumbe wako kutoka kwake Buki Boy. Siku ya leo tazama Asili Yetu TV.
Kikweli mimi mheshimiwa mkuu wa wilaya sina cha kumwambia, huwa anatoa shukrani nyingi sana. Maybe angekuwa anaingia moyoni aone the way ninavyomshukuru, basi angeamini kwamba kijana namshukuru sana na sana na sana, kwa sababu Njombe hii hapa kuna wasanii wengi sana. Njombe ni mkoa ujue, kuna wasanii wengi na wengi, lakini ukizingatia mimi natokea kijijini sana, mheshimiwa akaniona. Kwa hiyo mimi natoa shukrani za dhati kutoka moyoni Mheshimiwa Kissa, na kushukuru sana na sana na sana na kukuombea sana. Kwa hiyo usikate tamaa kunisupport, nitaomba sana support yake. Kwa kweli namshukuru sana.
Okay, asante. Lakini tuje katika upande wako wa kiburudani. Wimbo gani sasa hivi ambao wa kwako ambayo pia umepokelewa vizuri sana na mashabiki kwa hivi sasa hivi karibuni ambao umeutoa?
Hivi karibuni na nyimbo yangu inaitwa Sawa. Kwa kweli Sawa ina mapokezi makubwa sana. Ukizingatia Sawa nimefanya mwenyewe, sijashirikisha mtu. Ina almost wiki mbili, lakini ina viewers zaidi ya 1000 huko YouTube. Kwa hiyo ni mapokezi ambayo mimi sijaipata binafsi.
Na
Naona the way inakuwa kabisa. Kwa hiyo
umefanyia video au bado ni audio?
ina lyrics video.
Lyrics video.
Lyrics video, yes.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mapokezi ni makubwa sana na sana.
No.
Yeah.
Okay, na nini mategemeo yako mara baada ya Sawa watu kupokea vizuri sana? Una mpango wa kutoa official video au hiyo lyrics video inatosha?
Naweza kusema inatosha kwa sababu niko kwenye process za kuachia project nyingine kabla tujamaliza mwaka. Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuhimili kutoa video nyingine afu nitoe na nyimbo nyingine, kwa sababu nyingine nitakayotoa itakuwa na official video kabisa. Kwa hiyo nafikiri huenda budget itanikaba au muda pia utanikaba. Yes.
Okay, naomba nikupe kama dakika moja ili uweze kumuonjesha ladha ya Sawa yule shabiki yako ambaye bado hajaisikia, lakini pia ukampa motisha ya kwenda pale mjini YouTube kwa ajili ya kuitafuta.
Yes. Ilikuwa morning, kipenzi changu linitokea, na usikuoni kwa kichwa kweli umenipotea. Nilivyokupenda sikudhani kama ungenikosea, moyo umeuponda sioni hata kunitibia. Ulitaka nini nikupe ili uridhike? Mbona umekuwa jini Atulidia na unizike.
Asante sana. Bwana, asante. Niko na Buki Boy leo katika upande wa Star kwa kitani kwako mzee wa tatu, niko hapa nyuma kamera, bado tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile burudani zote ambazo unakuwa unazisubiria kwa hamu kupitia Asili Yetu TV Njombe Tanzania. Bwana, ni ngoma poa ambaye official tumeiona burudani imefika na imepokelewa kwa watu, lakini umekuwa ujichanganyi sana kwenye makundi ya wasanii chipukizi wa Njombe.
Yes. Yes.
Ukienda kwenye magroup group wale, kama vile tunakuona huko peke yako, pendi ni kwamba wao wanakuwa wanakutenga kushirikisha kwenye mambo yao, au we mwenyewe tu unakuwa hauko upande sana kwenye upande wa burudani, una mambo yako ambayo unayafanya kwa ajili ya maisha yako?
Hapana, najitokeza sana kwa sababu kulikuwa na Njombe Festival nilishiriki baadhi ya sehemu. Najitokeza, labda napokuwa sipo basi kuna vitu vinakuwa vimenibana tu, ila mimi napenda mziki kuliko kitu chochote kwa sababu naamini one day kuna sehemu utanifikisha.
Na
Yes, kwa hiyo natokea hapa.
okay, we unafanya mziki Njombe na Njombe ni ya kwetu wote, tuko hapa. Wasanii gani ambao unaona kabisa hawa wako vizuri pia wanakupa motisha kuhakikisha kwamba mnasongesha gurudumu la burudani hapa Njombe? Nataka unitajie wasanii watano tu Njombe ambao tunahakika kwamba hawa wakikaza ukichangamana na wewe basi mambo yanaenda vizuri zaidi.
Wanaoishi Njombe hapa hapa au?
Njombe tu hapa mjini, achana nao mbali, sababu wewe kidogo uko Kinjombe mjini zaidi.
Yes, sijui ningemtaja B2K na kwa ni Njombe pia Festival.
Yule tumwache kwanza, yule ameshaenda mbali bwana.
Tumwache.
Tutaje wengine ambao ndio kama watu wanajitafuta.
Kuna mabrother wengi sana mimi naombaga ushauri pia.
Watano tu mimi nataka.
Wanaendelea kunifundisha kimziki. Kuna my brother Snailer.
Namba 1.
Yes, naangalia wapo. Kuna bro Cavo.
Kavo namba 2.
Kuna akina Kaisali.
Kesari namba 3.
Yes. Wapo wengi lakini wengine au mimi nimewataja watatu ni mabrother ambao nawaangalia.
Okay.
Lakini sidhani kama kuna mwingine pia namwangalia. Au sasa wengine inabidi niangalie mimi naona.
Okay.
Yes.
Msanii gani ambaye tabia yake, nidhamu yake inakushawishi na ukufanya na wewe ukaze ili uwe kama, sababu muziki pia unahitaji nidhamu, inahitaji.
Yes.
Yeah.
Msanii mkubwa nchi nzima au Njombe?
Sawa tu hata ukifanya nchi nzima.
Mi in short namwangaliaga sana brother B2K. Mi kila ninachofanya nafanya the way anavyofanya B2K, yes.
Okay.
Kwa sababu naona ni mtu ambaye ametoka chini anapambana, kuna level anaenda. Kwa hiyo naaminia sana kupitia yeye.
Na msanii gani mwingine ambaye ana kipaji kizuri, anafanya vizuri, of course nidhamu yake inamuondoa kwenye game kwa Njombe?
I say bana, sijaizingatia kuhusu nidhamu. Mimi wanaangalia tu msanii anaimba vipi, nijifunze nini kupitia kwake anavyoimba. Yes.
Okay, nataka tumalize na swali moja hapa.
Yeah.
We of course hivi we ni msanii au mwanamuziki?
Mimi
We mwimbaji au mwanamuziki?
I say mimi mwanamuziki.
We mwanamuziki.
Yes.
Kuna tofauti gani kati ya mwanamuziki na mwimbaji?
Sioni kama kuna tofauti. Mwanamuziki na mwimbaji.
Kwa sababu mimi nimekuambia wewe mwanamuziki mwimbaji, umesema wewe mwanamuziki.
Kwa sababu yeah. Yes.
Nataka
Kuna tofauti kwa sababu ukisema mwanamuziki na mwimbaji. Bwana hakuna tofauti. Labda utofauti upo msanii na mwanamuziki. Kwa sababu msanii kuna mwigizaji, kuna mchekeshaji, yes.
Sawa, ile ni sanaa ya.
Yeah.
Mimi nataka kati ya mwimbaji na mwanamuziki.
Na mwanamuziki. Mwimbaji. I say sijajua kutofautisha.
Bwana mpenzi wa Asili TV, nimemuuliza swali la kizushi tu kwamba kuna tofauti gani kati ya mwimbaji na mwanamuziki, lakini nikudokezi tu kwamba mwimbaji ni mtu yote ambaye mwenye sauti ambaye anaweza kaimba chochote kile, kwa sababu hata mimi naweza nikawa mwimbaji, lakini mimi sio mwanamuziki. Mwanamuziki ni mtu ambaye anafanya sanaa ya uimbaji, lakini pia anazingatia sheria za muziki. Huyo ni mwanamuziki. Na haya yalikuwa mengi, lakini kubwa zaidi, lipi la mwisho unawaambia mashabiki zako siku ya leo?
Mi naambia mashabiki zangu kwanza asanteni sana kwa kunisupport toka nimeanza muziki. Kila nikiachia project mnakuwa mna support kubwa sana, hivyo naombeni support iendelee na sana na sana, ni kwa sababu bado nahitaji support yenu kubwa sana ili niweze kufikia malengo. Kwa naombeni support pia, naombeni unifuate kwenye akaunti zangu za kijamii. Tukianza na YouTube napatikana kama Buki Boy. Basi ukiandika Buki Boy unazipata ngoma zangu zote. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kesho tufikie malengo na sisi tuje tuwasaidie sasa na wenzetu tuwainue wafike maeneo fulani. Pia napatikana Instagram kama Buki Boy TZ, TikTok kama Buki Boy TZ. Wanisupport hivyo tu. Yes.
Bwana, asante sana. Huyo ni Buki Boy, amekupa mawasiliano yake kupitia mitandao yote ya kijamii, lakini kubwa zaidi usikose kumtembelea katika upande wa YouTube channel yake pale Buki Boy, utapata ngoma zake pale kibao, lakini kubwa zaidi endelea kuungana nami katika upande wa burudani vipindi vijavyo vyote. Bado tuko sana ndani ya Njombe Tanzania, lakini usikose tu pia kusubscribe YouTube channel yetu Asili Yetu TV pale, lakini ukabonyeza alama ya kengele na ukawa wa kwanza kupata burudani zetu. Nyuma ya kamera tuko naye Uncle G kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko sababu zaidi. Ulikuwa nami mzee wa tatu Njombe Tanzania, Star kwa kitani kwako kwa siku ya leo. Tunaishia hapa mpaka wakati mwingine tena. Endelea kuungana nasi kupitia Asili Yetu TV. Asante sana na kwaheri.